Mlango wa mema peke yake ndiyo uliobaki wazi. Warumi 8:28. Katika majira zote zilizopita na vizazi vyote vilivyopita, hata kama ni mtakatifu atendaye kwa haki, ilikuwa ni lazima mabaya ya kufikie. Yusufu katika Mwanzo 39 mstari wa 6 mpaka wa 20 alikimbia dhambi ya uzinzi, lakini gerezani aliingia. Mordekai naye alitoa taarifa nzuri ya kumponya mfalme. Waandishi katika Esta 6 mstari wa pili wakisema yeye ndiye muovu badala ya Hamani. Nabothi katika Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza mpaka wa 21 alipigwa kwa mawe mpaka akafa baada ya kusingiziwa na waovu ili wachukue shamba lake. Kila anayetenda kwa haki, mabaya yalikuwa yanamfikia pia, kwa kuwa ilikuwepo milango miwili, wa mabaya na mlango wa mema. Mungu Baba amekuja juu ya nchi, amefunga milele mlango wa mabaya yote, ameacha mlango wa mema peke yake. Hudhuria ibada kupitia Star TV Live Jumapili hii kutoka The Pool of Siloam Church, lango la tano Abu, mwaka wa saba. Ni Disemba 31 mwaka 2017 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 5 asubuhi. Ni hapa hapa Star TV.